Kama mnaona tumekusanyika hapa sisi watu ya national government na county government kwa sababu ya mambo ya upanzi wa miti. Vile mnavyojua katika Kenya yetu ni kwamba wiki hii yote kumekuwa na upanzi wa miti katika nchi mzima, na siku yetu tulikuwa tumepewa siku ya leo ambayo tungetembelewa na PS wetu wa cooperatives Bwana Ali Nur angekuja hapa ili tuweze kutuongoza katika hii kikao ya upanzi wa miti. Basi lakini kwa sababu ya changamoto za hali ya hewa na anga katika sehemu hii yetu ya Mandera, tukasema kwamba sisi tutairisha kikao yetu mpaka mwezi wa 10 ambapo tutakuwa na mvua ya kutosha. Lakini hata hivyo tukakubaliana tukasema kwamba hata kama ni kwa kiwango kidogo tutakuja tupande miti ili tuhakikishe kwamba tunasaidia kuimarisha hali ya anga na mazingira katika sehemu hii yetu ya Mandera. Na tukachagua hii sehemu ambayo ni the new municipality offices, na tuko na municipal manager ambaye ako hapa na sisi, na mnaona county government imejenga ofisi mzuri kwa hao maofisa. Sasa tukaamua tukuje tuchague hii sehemu kwa sababu imezingirwa vizuri na ile miti tutapanda itaweza kukithiri na kukua kwa urahisi bila matatizo ya mifugo. Kwa hivyo siku ya leo yetu ilikuwa ni upanzi wa miti ili tuweze kuimarisha mazingira katika sehemu hii yetu ya Mandera. Tunasaidiana pamoja na county government ya Mandera, na munaona officers wote wako hapa, the KDF wako hapa na hata sisi wote. Na pia tunasaidiana na vijana wetu wa kazi mtaani ambao mnajua kuna program ambayo tulipewa na rais wetu ambayo inaendelea ya kazi mtaani ambayo tumeajiri vijana 648 wametusaidia kuchimba hiyo mashimo na pia mambo ya miche na pia pamoja na Kenya Forest Service. Kwa hivyo yetu ni kuhimiza kwamba wananchi sisi wote watu ya Mandera tujumuike pamoja na serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti. Mnaona vile inaendelea na kazi nzuri ya upanzi wa miti. Sisi wote tuweze kuimarisha mazingira katika sehemu hii yetu ili tuweze hata kupunguza kiwango ya joto, tupunguze hali ya hewa ile chafu katika sehemu zetu, na bila shaka itatusaidia sana. Kwa hivyo mimi singependa kusema mengi, ni kwamba sisi tunashukuru vijana wale wanafanya kazi, tunashukuru wazee, tunashukuru wamama na washikadau wote wale wako hapa. Vile mnaona, all these are national heads of government, wale wanahusika na mambo ya environment. Tuko na NEMA, tuko na KFS, tuko na municipality manager, tuko na mawaziri wako hapa, tuko na county secretary. So it is a joint venture between all of us, the two levels of government, in order to ensure that we improve the forest cover in this county. Na especially katika wakati huu mgumu ambao tuko na mambo ya COVID-19, ni mzuri nichukue hii fursa kuhimiza kwamba tuendelee kuzingatia yale protocols zimewekwa na serikali. We keep social distance, tuvae maski vile kama vile nimevaa, na pia tuzingatie mambo ya usafi, kuosha mikono, kunawa na kuhakikisha kwamba hizo mambo zote tunafuatilia. Kwa hivyo yangu ni kushukuru na kusema kwamba ikifika mwezi wa 10 we shall ensure that we will fully comply with the directive of the head of state, na PS atakuja tuweze kupanda ile miti ambayo ni 1 million ambayo tutapanda katika kaunti yetu ya Mandera. But for now we have agreed we do it in a small way within the municipality offices here, and because we are very certain and sure kwamba all these seedlings.
Bismillah. Today we are commemorating Public Service Week, a week that is full of tree planting exercise. It is commemorated all over the country. As county government, this has been our exercise for the last 8 years. We've planted close to 250,000 trees all over the homestead, along the street and in public institutions. All this is in order to go by the instruction of the head of state, which is to have 10% of our landmass with forest cover by the year 2022. And the exercise is just a continuation of our past actions that we've been planting trees. Also, as a county, we've also recruited 1,000, close to 1,300 mothers who are planting trees. I mean, who are taking care of these trees in terms of sustainability. That when you see now Mandera over the last 8 years is different in terms of forest cover and the tree cover than the Mandera of today. We've also requested this through the Kazi Mtaani project that each beneficiary of the 648 youth, they are supposed to plant 5 trees in front of their own plot so that they can sustain those trees as their personal property after even the exercise of at the end of the exercise for the Kazi Mtaani.
Otherwise, we are here to supplement each other as county government with the national government. It's a national government day, but the exercise is a joint exercise that we've been undertaking for the last 8 years, and we are here to support each other. Thank you very much.
This very day is called, the day is called African Public Service Week. And I think the main agenda of the day is to mark the day through tree planting. And it's happening all over this country. The main objective is to increase the forest cover to 10%. When we say forest cover to 10%, what we normally use that is the land, the size of the land against the number of trees that are covered. What we are trying to plant this very day is 1,300 seedlings in the entire Mandera County. It's launched in two sites. It is supposed to be done in two sites, one being here, the municipality headquarters, and the other one being at the military camp. And we shall be upscaling as we continue. We shall not be tired of planting trees. The only way to mitigate against the current climate change is through tree planting. And I think it's a noble and a very professional way of living through planting trees. So ile kitu nataka niwahimize ya kwamba ni jukumu ya kila mtu kupanda miti. Umuhimu wa miti hatuwezi taja na kumaliza kwa siku leo peke yake. Kwa hivyo ningependa kuhimiza nyote ya kwamba mkirudi hata nyumbani na pahali popote utakuwapo, lazima mpande miti, uhakikishe hiyo miti tena si kupanda peke yake, imepandwa na imeendelea kumea. Survival count is what we normally rely on so much. Planting is a one day activity, but it is sustainability is what we normally put into consideration. That is one part. Waxaan leeyahay maanta waa maalinta geed abuurista, maalinta maaragtay dabaaldega oo dadka geed abuurista. Waxaan rabnaa in maaragtay geedaha badan la abuuro sifada laga hortaga hadda xaaladda ka jirta adduunka, isbeddelka hawada oo ka jirto, sida aan maaragtay uga hortagi lahayn. Taasna waxaa laga hortagi karaa geed abuurista besa. Waxyaalaha noox baniaadamka bedeli karo noloshiisa waxaa ka mid ah geedaha. Waad maqashay cudurka oo COVID-19 markuu soo degay Madagascar, waxay leeyihiin herbal medicine ayaa u daawo ah. Herbal waxaa laga wadaa daawada laga helo geedaha. So muhiimadda geedaha waad arkaysin ilaa ay la leeyahay wax daaweyni karo cudurkan ayto oo hadda oo adduun kusoo fakaday inuu yahay geedka. Muhiimadda 99% oo daawadaas arkaysina wuxuu ka imaadaa geedaha. So muhiimadda geedaha wax la xisaabi kara maaha. Waa sidii oo maaragtay luquntaada camal, waxaa inasafisha, ni kama tu lungs, inasafisha the whole atmosphere. Ni kama tu binadamu, system ya binadamu. Marka geed la'aan ma noolaan karo. Waad arkaysin oo kuleelkan ka jiro. Mandera ayaa aad ugu liidanaa. Waxaa weeye Mandera forest cover waa 3.1%, aad baan ugu liidanaa, laakiin hadda labadan sana aad baan kor soo kacnay. Waad aragteen county intaas oo geed ay ku abuureen wadada Mandera kasta, wadada kasta laga soo galo Mandera County geeda baa ku abuuran. Waxaan u baahannahay nin walbaba inuu ka hortago geed gooyista oona la badiyo geed abuurista. Midda kale ayaan dadka dhan ugu baaqaya, reer Mandera haddaad tihiin, haddaad aragtiin qofka geedka goynahayo, nin walba mas'uuliyad baa ka saaran, mas'uuliyadda oo inuu istaajiyo geed goyista. Annaga waxaan nahay xoolo dhaqata, we are pastoralist. Pastoralists rely on trees for fodder, for living and for livelihood. So annaga haddaan xoolo dhaqatanana oona geedaha aan gurro, maxaan rabnaa inaan ku noolaano? Waa dhibkeeda ay leedahay. Taas awgeed waxaan leeyahay nin walba, annaga forest ahaan haddaan nahna, waa un maaragtay mas'uul baana saaran, laakiin nin walbana mas'uul uu saaran yahay. Cid walba oo ku nool Mandera County mas'uul baa ka saaran xagga geedka ilaalista, xanaanista iyo abuurista. So waxaan maanta dadka u dhiirinayaa inay nin walbaba oo hadduu inta ka laabto, nursery forest bilaash baan ku dhiibahaynaa. Nin walba oo diyaar u ah ha imaado, geed ha qaato, ha abuuro, sifada laga hortagi lahay orax kuleelka iyo isbeddelka hawada. We have seen climate change all over the world. It is a real thing. We have to live with it. But the only mitigation measure against it is through planting trees. And what we have started today is what we shall be still upscaling up to when we reach a certain time, we shall be surpassing. Actually, we say 10% is just the recommended international recommended level, but we can still surpass. There is no limit for tree planting. My nursery with the national government through Kenya Forest Service is ready to provide seedlings to each and every household in this county. Please come. We are giving it for free.
But we want you to assure us, once you get those trees, you go and plant, sustain it until such a time we shall, all of us, those of us who come from outside, whether civil servants who are here, we must leave behind legacy through planting of trees. Useme nikitoka hapa nimeenda nimerudi huko kwetu, hata ikuwe Uasin Gishu, nimeacha miti mbili tatu nne hapa Mandera County. Ndio tuseme one day, tuseme mimi nikiwa huko, ile miti nilipanda leo watu wanakulia, wanyama wanatumia, mandege zinatumia. So unanipata? That's one. Number two, we are requesting our chiefs, because they are at the lowest administration level. Those who are trying to cut trees, please report, stop where you can, where we require security issues, you contact my office. I'm always ready. We always have forces to go against those measures. With those very many remarks, we shall be going to be marking the very big day, because the person who was supposed to be with us here was the PS in charge of the cooperatives, who said he will be coming up on the short rains, that is along November. But that does not mean we should be stopping planting trees. We shall continue until the time. In those parts of the country, we call it potential areas, we plant when the moisture buildup is very high. But here, the rain is 20, 100%. We only rely 20% on the rain, 100% on the irrigation. So please, let's continue planting and embrace this issue of tree planting and agree that we forge ahead as we continue. Thank you so much. God bless you. God bless Kenya.
Maanta waa maalintii geedaha la abuurayo waaye. Muhiimadda geedaha waa la yaqaanaa. Hadda faahfaahin kalama galayno. Dhulka annaga waa arkaysaan saxraduu noqday, laakiin intii yar hadda dowladda county iyo dowladda national government programka ay wadaan inaan gacmahan ku siino, aan dadaalno, geedaha aan abuurno, marka aan caawinno ariga iyo waxii kale oo xoolaha annaga xoola dhaqataan nahay. Marka waa inaan dameeraha oo magaalada dhex socdaan waxaan kulli aan ka ilaalino, marka geedaha aan si fiican ilaalino. Marka tan kale afkarraan ku noqona, guyyaan kun guyyaa muka buuranii, mukillee muhiimuu isaa akki namichi na dura cufti gadime muhiimuu isaa maanta nimne keessaan baanu. Yoo county government fi national government illee shukraani deebifnaafi. Guyyaan guyyaa President Uhuru Muigai Kenyatta guyyaa muka buuranidhe, guyyaan kun guyyaa Manderaati, sehemu keenya cufa muka buuruma jirani. Marka inshallah county government teenallee ka governor wakilishu ka county secretary wadau wengine armi jirtuufiyyuu guyyaan guyyaa muka buuranii. Duuba waan anan shacibkii muddaa ta'e itti himu agisiin dadaalte muka buuranii karaa kamuufiyyuu mukana muhiimuu isaa naa himanii, duub nu hin harkitti kennineef jennu nullee waan siyaasaan yoo rabbede akidan saar kenninaaf. Nilikuwa nataka bwana county commissioner, hii exercise iendelee sub county zingine baada ya sisi tunamaliza Mandera East. Inshallah Mungu akisema tukimaliza hii program hapa, sehemu zingine Banisa, Takaba, Lafey, Elwak, tukiwa pamoja, sisi kama county government na national government tukue tushikane pamoja na tuendelee na hii maendeleo, na kwa hivyo nawarudisha shukrani, asante.